Naam, karibu sana katika anga zetu za taarifa mbalimbali za kimataifa. Usiache kutufuatilia kupitia channel hii ili uendelee kupata mengi ya duniani. Na hivi leo tutazame Burundi na Rwanda, ni nani anayeumia kutokana na kufungwa kwa mpaka. Katika hotuba yake ya kufunga mwaka jana, Rais Evariste Ndayishimiye alidokeza kuwa nchi hiyo inaweza kufunga tena mipaka yake na Rwanda. Uamuzi huo ulianza kutekelezwa siku ya Alhamisi Januari hii. Wakati huo Ndayishimiye alisema, tunakumbuka furaha waliokuwa nayo Wanyarwanda walipoliona tena ziwa Tanganyika. Walipata tena mukeke, yani samaki wa ziwa Tanganyika. Na sasa nchi ya Rwanda imerudisha mambo nyuma. Tulichoamua ni kwamba sasa tutachukua hatua zote ili Warundi wasiuliwe tena na wahalifu. Mamlaka ya Burundi imeshutumu Rwanda eti kwa kulisaidia kundi la Red Tabara kuvuruga usalama wa kuua watu nchini Burundi. Na katika mashambulizi ya hivi karibuni Rwanda ilikanusha shutuma hizo. Uamuzi mpya wa kufunga mpaka sio uamuzi pekee uliochukuliwa na Burundi. Waziri wa utawala na usalama nchini Burundi Martin Gates katika mkutano na mamlaka katika jimbo la Kayanza alisema kuwa Wanyarwanda hawahitajiki nchini Burundi. Akasema hatuhitaji watu wa wenyewe na wale waliokuwa hapa kwenye ardhi hawatakikani. Sio uamuzi uliofurahiwa. Hata hivyo, Warundi na Wanyarwanda waliozungumza na mashirika kadhaa ya habari kuhusu uamuzi huu walionyesha kuwa ingawa mamlaka ya Burundi na sababu za kuchukua uamuzi huu, wanaona kuwa ni hatua ya kurudi nyuma. Mwaka mmoja uliopita, Mrundi Amy Claudine Nkurunziza alianzisha upya biashara kati ya Kigali na Bujumbura kupitia njia ya ardhini. Baada ya miaka mingi ya kutofanya kazi kwa sababu ya hali ya uhusiano kati ya serikali hizo mbili. Katika ujumbe wake wa BBC idhaa ya Maziwa Makuu akiwa Bujumbura alisema, mambo yalianza kwenda vizuri, sasa tazama, hii haifaidi mtu yoyote. Usalama ni sawa, lakini serikali zote mbili zinajali jinsi tunavyoishi. Nadhani haitakiwi kufungwa tena. Hononin Gatesi anayeishi katika jiji la Huye kusini mwa Rwanda pia anasema karibuni alianza kusafiri hadi Ngozi nchini Burundi kuwatembelea wanafamilia wake. Aliandika, sasa mimi pia nimenyimwa haki ya kuwatembelea binadamu zangu, hawawezi kuja hapa na hatujui hii itachukua muda gani. Katika mitandao ya kijamii wengi wameeleza kuwa kufungwa kwa mipaka kunawaumiza watu wanaofanya biashara zaidi pamoja na uchumi wa jumla. Kati ya mwaka 2015 na 2022 Burundi ilifunga mpaka wake na Rwanda. Raia wa Burundi anayevuka kwa njia ya ardhini aliruhusiwa kwenda Rwanda kwa kibali cha maandishi kutoka kwa serikali. Safari za ndege za Rwanda Air pekee hadi Bujumbura hazikusitishwa wakati huo, na watu walioweza kukata tiketi waliendelea na safari kati ya nchi hizo, jambo ambalo wengine walisema kuwa kufunga kwa mipaka hiyo eti nchi kavu ni kuwakandamiza wanyonge badala ya wenye nguvu kutokana na sababu za kukosekana kwa utulivu. Bado haijajulikana. Yaani bado haijajulikana zaidi, na taarifa zinasema kwamba katika hilo akishikilia hapo ni kwamba uamuzi mpya wa kufungwa kwa mpaka unawaathiri tu wale wanaotumia usafiri wa magari. Watawala wa Burundi wanasema wanachoweka mbele ni usalama wa watu nchini humo na wanaituhumu Rwanda kuwa wanaovuruga usalama wake wanaotaka huko, shutuma ambazo serikali ya Rwanda inazikanusha. Huu ni mzozo wa muda mrefu. Mzozo wa hivi majuzi kati ya serikali ya Gitega na Kigali ulianza mwaka 2015 baada ya wale waliojaribu kupindua serikali ya rais wa zamani Pierre Nkurunziza waliongozwa na Jenerali Godard Niyombare kukimbilia Rwanda. Niyombare ni mmoja wa viongozi wa mamlaka ya Burundi wanaoendelea kusema kuwa Rwanda haitaki kumkabidhi ili ashtakiwe na mahakama nchini Burundi. Mwaka jana Rais Ndayishimiye alisema wakati wote ambao hawajakabidhiwa kwetu tatizo bado halijatatuliwa. Rwanda haikanushi kuwahifadhi baadhi ya watu waliojaribu kufanya mapinduzi Burundi waliotoroka mwaka 2015. Na mamlaka ya Burundi inasema kuwa mazungumzo ya kuwakabidhi mwaka jana yalikuwa yameendelea sana. Wiki iliyopita katibu mkuu wa chama tawala nchini Burundi CNDD FDD Reverien Ndikuriyo Aliwaambia waandishi wa habari, tulidhani yameisha, tungeona imebaki ndege au gari tu, lakini baadaye tukaona zimesimama. Rwanda haijasema lolote kuhusu hili, haijabainika ikiwa ni kweli ilitokea au kwa nini ilisimamisha. Kinachojulikana ni kwamba kumekuwa na mazungumzo tangu mwaka 2022 kati ya wawakilishi wa nchi hizo mbili, na uhusiano huo ulionekana kuwa mzuri hadi hivi karibuni. Shambulio hili la Red Tabara ni tatizo nchini DRC. Katika vita vya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali ya Gitega ilishutumiwa kwa kutuhumu wanajeshi kwa siri kusaidia vikosi vya serikali ya Kinshasa kupambana na waasi wa M23. Je, hatma ni ipi katika masuala haya? Lakini hapa katika mashambulio haya, serikali ya Kigali ikisemekana kulisaidia kundi la M23, watawala wa Burundi walikanusha hili sawa na Rwanda ilivyokanusha. Ni ripoti ya hivi punde tu ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa inayosema kuwa majeshi ya nchi hizi mbili yanapigana upande wa mashariki wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baadhi ya wachambuzi wanahusisha hali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mdororo wa kurejeshwa kwa uhusiano kati ya Burundi na Rwanda pamoja na kurudi nyuma kwa mazungumzo ya kurejesha uhusiano. Shambulizi la mwezi uliopita la Red Tabara eti iliwaua raia wa nchini Burundi na wengine wanasema ndio chanzo cha mambo kufika hapo walipo leo. Je, hatima yake ni nini hasa? Itakuwaje hii? Ni kwamba kati ya 2015 na 2022 mipaka ya nchi hizi ilipofungwa, mashirika ya kiraia eti yalikomesha shughuli zao na baadhi ya wafanyabiashara kwenye mipaka walifilisika na kufunga biashara zao. Wataalamu wa masuala ya uchumi wamesema kuwa huu ni mgogoro mkubwa zaidi katika historia hivi karibuni ambao umekuwa na athari mbaya sana kwa watu wa Rwanda na Burundi. Kuna hofu kubwa kwamba hali itazidi kuwa mbaya tena ikiwa hakuna kitakachofanyika ili watu wa nchi hizi zinazoonekana kuwa maskini sana waweze kufanya biashara. Katika mtandao wa Facebook, Kevin Mugabo aliandika, hii ni moja ya ishara ya jinsi mkoa wetu ulivyo nyuma. Je, swala la kisiasa katika ngazi hizi linaweza vipi kuwanyima watu wa nchi haki zao za msingi? Karen Ivy katika mtandao wa Twitter aliandika, viongozi wetu wanapaswa kuweka maslahi ya kisiasa kando na kufikiria juu ya maslahi ya watu. Lakini mengi yanazungumzwa. Mimi niombe niendelee kukusogezea kwa kile kitakachoendelea katika taarifa hizi. Jukumu langu ni kukusogezea habari tu na wewe uweze kujua yapi yanayoendelea. Je, Rwanda iko tayari kukomesha mzozo kati yake na Burundi?